Ambia shut up.
Anaokoa ndani ama kuna hatari yenye inapatikana kwa dhambi anaokoa
Hii kazi gani unafanya hapa? Ako ndiye anakuambia njoo nikulipe mshahara. So kama hawezi
ndani ya dhambi ndio Yesu anaokoa kutoka ndani.
kulinda hiyo enzi, kama hawezi linda hiyo nafasi, basi atakuwa amepoteza mamlaka yake.
So alisema anaokoa watu na dhambi zao. So haokoi watu, ingawa inaitwa dhambi, lakini anaokoa watu kutoka kwa hatari yenye inapatikana kwa dhambi.
Sikiza nikutondolee. Adamu akiumbwa na Mungu alikuwa tawale
Sasa swali, kwa kusema hivyo inamaanisha Yesu anaacha mtu ndani ya dhambi,
viumbe vyote vya rohoni na sana sana viumbe vya rohoni, si mwilini.
alafu anatoa tu hatari ya dhambi,
Biblia tunafundishanga opposite kidogo.
au
Hatukuumbwa tutawale samaki wa mwilini. Hebu nikuulize tu swali, yaani Mungu akakuumbia utawale samaki ni kitu kidogo sana.
eneo hatari liitwalo dhambi.
Samaki yenye unateka unashika, hicho ni kitu kidogo.
Kidogo kamba
Anaposema kwenye Genesis kwamba mwende msaane muongezeke na mtawale, alafu hapa anasema mtawale samaki, ndege wa angani, sijui nini na nini, alikuwa anazungumzia viumbe vya rohoni.
Okay, wacha nielezee hivyo. Okay, hiyo neno dhambi imetumika hapo ni neno inatumika kuongelea action tabia, inatumika kuelezea kitendo, ndivyo ni kitendo.
So Adamu alipewa kuona mambo ya rohoni.
So inatumika katika kama hali, kama state, na nitafundisha hizo vitu zote kwa dhambi, tunaanza katika polepole.
Alienda kwenye jeshi, rohoni kuna jeshi, kuna mitute, malaika wako huko, wana nguvu kweli kweli. So malaika au viumbe vyote vya rohoni viliumbiwa mwanadamu wamtumikie mtu.
Tutaonyesha dhambi kama hali, kama state, lakini pia nitaonyesha dhambi kama kitendo. Lakini mahali pamoja penye Biblia iko very, yani msisitizo mkubwa kuhusu dhambi, dhambi inaongelea kuhusu kitendo cha watu, sio hali ya
So Adamu ama mwanadamu alipewa mamlaka juu ya hivyo viumbe. Yeye ndiye alikuwa kusema, yeye ndiye alikuwa mwenye uwezo, mwenye kuvitiisha, mwenye kutoa amri.
yeah. So kuna ile hali yenye mtu anasema mimi ni mwenye dhambi kwa sababu kuna hali ya dhambi, lakini pia kuna ile mtu anasema yeye ni mwenye dhambi kwa sababu amefanya kitendo cha dhambi, si ndivyo?
Acha niwape mfano rahisi. Licha kuwa wewe ni mdhaifu, mwanadamu
So haya tunisaidie hapo.
alikuwa amepewa kulinda nini?
So tukisema ataokoa na dhambi zao, ni so tukisema kwamba aliokoa tu kutoka kwa matendo ya dhambi, inamaanisha kwamba ile siku ambayo Yesu anakuja wewe kufa, ndio siku yako ya mwisho kufanya dhambi.
Kuongoza mitute iliyo na nguvu hata kumliko. Niruti vizuri. Raisi utakuta rais wetu ni mkonde,
So kama mtu anafanya dhambi, inamaanisha Yesu bado hajaokoka.
wenye wanamuongoza ni mapaunza, wenye wanamlinda, si ni kweli? Hata wakisema apikane atawashinda.
So wacha niulize, wangapi tumeokoka?
Lakini kwa wale mapaunza wote, jeshi lote la mapunduki, nani ana sauti?
Ai. Mikono zimeenda wapi?
Raisi.
Yeah, pastor ameokoka.
Licha kuwa tulikuwa na udhaifu, licha kuwa tulikuwa kwenye mwili wa umaskini, tulikuwa tumepewa kutawala viumbe vya rohoni, kuvitiisha.
Masauti ameokoka. Sister Mildred ni kama anashuku. Ameokoka. Umeokoka?
Musa anatumia samaki, ndege wa angani, ndege wa angani, wa nji, vitu kama hizo, kuzungumzia viumbe vya rohoni.
So kumbuka tuende maelezo ya wokovu kwa tunafika huko polepole, yeah? So najua watu wamesikia matendo ya dhambi wamesema we hizo sisi wote tunafanya dhambi.
Sasa hivi viumbe, kwa sababu vilijua mwanadamu amepewa nafasi ya juu, mamlaka ya juu,
So inamaanisha kama hatujaacha kufanya dhambi kabisa bado hatujawa okoka.
utukufu wa Mungu peke yake ndio huko haukusa, lakini viumbe vyote wewe ndio kusema.
So ndio ile mnaposikia kwamba inamaanisha kwamba kuna hatari ambayo inapatikana na dhambi, matendo ya so kuna hatari inakuja na hiyo dhambi.
So Mungu alikuwa amempa mwanadamu uwezo wa kuingia rohoni, ananena na viumbe vya rohoni na kuvitiisha.
Yesu anaokoa kutoka kwa hatari ya dhambi.
Lakini viumbe vya rohoni vikatamani nafasi ya mwanadamu, vikaimesea mate.
So itakuwa inamaanisha kwamba sio wewe unakosea, sivyo?
Kasema, jamaa tutawale huyu, jamaa tutawale huyu, hii nafasi tunaitaka.
Ukiwa mtoto au kuingia shule, lakini ulikuwa unaiba.
So katika hali ya kutamani nafasi ya mwanadamu, ndio Biblia inasema kwamba tangu mwanzo ulikuwa mwovu, shetani akiitwa Lucifer, kutamani nafasi ya mwanadamu.
Nani hajaiba akiwa mtoto? Hajaiba. Lakini unaomba sukari.
So kila alifanya, badala ya Adamu atoe maagizo kwa viumbe vya rohoni, viumbe vya rohoni vilitoa maagizo kwake, akayatii.
Ndio maana kulamba sukari.
Wakati aliyatii, kukakuwa na ile kitu inaitwa shift, mamlaka ikabatilishwa.
Na kalamu shule.
So viumbe vya rohoni kikakalia nafasi, mwanguko shetani akainukia pale, Adamu akarudi kwenye nafasi ambayo ni ya mtumishi,
Lakini anakwambia ndio uone kama imeiva. Unarudi na mbili kwa mfuko, unasema zenye zimebaki kwa hazijaiva.
maana mtumishi wake amemtanganya akapata.
So hata kalamu shule wanakuibia siku ya kwanza, unakuwa mzuri, unaenda unanunua ingine.
Ni kama rais. Unajua rais lazima awe mwangalifu, licha kuwa anaongoza watu, licha kuwa watu wamemzunguka, kuna vitu hatakubaliana.
Ukishakuibia kalamu tano. Mimi ndio supplier wa kalamu huku.
Kuna vitu rais yake, ndio sababu rais ni mwerevu.
So unapata hata mwenyewe umeiba.
Mtu anaitwa rais ni mwerefu. Huwezi letea rais ya saini kitu chenye hajasoma.
So sote tunafanya dhambi, sote tunakosea, si ndivyo?
Kuna vitu rais hawezi saini,
Lakini kile ambacho kinatutofautisha ni watu wengine ni kwamba Yesu amesimama kwa kwamba
maana mnaweza kuwa mmemteka, baada ya kusaini alafu mnafungua page inayofuata.
Kila umeandika ni kwamba mimi mwenyewe nimepeana uongozi wangu.
Lakini dhambi ya makosa.
Toka, hawezi pinga.
Ndio maana Yesu alikuja.
Afaa atoke.
So anasema huyu Yesu ataokoa watu kutoka kwa kutoka kwa dhambi zao.
Unaona? Anafaa atoke roho safi. Bwana Yesu asifiwe.
So ndio maana huko so tukiendelea mbele tutakuja kuona maandiko anasema hivyo.
So tuone kwamba hivyo kwa kuwa kitenzi cha neno wokovu kina maana ya kulinda kutoka hatari.
So inamaanisha Yesu alikuwa anakomesha kwa ajili ya makosa Kristo.
Yaani tumeona kwamba hili neno kitenzi cha neno wokovu kina maana ya kulinda kutoka hatari.
Si ndio? So sijasema tufanye dhambi kutembea, lakini tunafaa tujue ya kwamba alikuja kwa sababu hakuna mtu ambaye akosei, na ukweli ni kwamba Kristo hakuja kukomesha matendo yetu mabaya.
Mtu kulindwa kutoka kwenye hatari. Umeelewa hatari ile ya dhambi, mauti. Ama kutoka madhara au uovu.
Wacha tuletee Biblia inasema.
Kutoka kwenye madhara au uovu.
Kwa nini Kristo hakukomesha matendo yetu mabaya?
Kutoka madhara au uovu. Hivyo basi nimesema kwamba hivyo kwa kuwa kitenzi cha neno wokovu kina maana ya kulinda kutoka kwa hatari, kutoka kwenye madhara au uovu.
Sasa Kristo anataka kumtegemea ile roho ambaye anataka tembea na Musa.
Hivyo basi Mwokozi ni ambaye anafanya jukumu hilo au kazi hiyo.
So anasema kwa nini Kristo hakuokoa kutoka dhambi? Matendo ya dhambi.
Basi hivyo basi Mwokozi ni ambaye anafanya jukumu hilo au kazi hiyo.
Kwa nini wakati alikuja Kristo hakuja kukomesha matendo ya dhambi?
Kazi gani? Ya kulinda kutoka kwenye hatari, kulinda kutoka kwenye madhara, kulinda kutoka kwenye uovu.
Kwa nini Kristo hakuja kukomesha matendo ya dhambi?
Analinda mbali na uovu, anatulinda mbali na uovu. Ndio tunasikia Biblia inasema kwamba dhambi zetu zimetengwa kama magharibi na mashariki, kitu kama hicho.
So ni kwa sababu alikuwa anataka watu wamtegemee roho wake ili kuishi maisha.
Dhambi zetu, nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Anasema dhambi zao sitahesabu. Sasa inaonyesha kwamba alituokoa na amesimama kama mwokozi wa kutulinda.
Alikuwa anataka watu wategemee roho wake waishi maisha.
Make sure kwamba hatari ya mauti haitatukabili.
Ili waishi maisha yake.
Haleluya.
So maisha yetu ni ya dhambi, lakini maisha ya Kristo si ya dhambi.
So anatulinda kutoka katika hatari na madhara ya dhambi.
Kwamba alikuwa mwenye dhambi kama sisi. Hebu tunaweza soma hiyo.
Hatari na madhara ya dhambi.
Oh, kwa dhambi.
First Timothy chapter 4 verse 10.
Hebu tusomee Kwa nini Kristo hakukomesha dhambi matendo ya dhambi?
First Timothy chapter 4 verse 10.
Kwa sababu Kristo
First Timothy chapter 4 verse 10.
alikuwa anataka kutegemea roho wake ili aishi maisha yake.
Anasema kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai.
So ili mtu aishi maisha ya Kristo lazima akuwe na roho.
Oh, tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote. So mwokozi wetu na anaishi nini? Anaishi milele, yu hai leo, hasa wa waaminio. So kama tuna mwokozi inamaanisha tumelindwa, si ndio?
Lazima awe na roho wa Kristo.
Tumelindwa milele. 2 Timothy chapter 1 verse 10. 2 Timothy chapter 1 verse 10.
Ili mtu aishi maisha ya Kristo lazima awe na roho wa
2 Timothy chapter 1 verse 10. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake mwokozi wetu Kristo Yesu.
Ili mtu aishi maisha ya Kristo lazima awe na roho wa So Kristo alituokoa kutoka kwa hatari na matendo yetu.
Mwokozi wetu ni nani? Kristo Yesu, sio Muhammad.
So hakuna dhambi ambayo mtu anaweza akafanya ambayo inaweza wewe mwenyewe mwamini.
Sio Muhammad. Mwokozi wetu ni Yesu Kristo aliyepatili mauti, aliyepatili mauti.
Hakuna dhambi ambayo mtu anaweza akafanya ambayo itakupeleka wapi?
Kupatili ni sawa na kushinda. Aliyeshinda mauti na kuufunua uzima na kutoharibika kwa ile Injili.
Lakini sio lazima ufanye dhambi. Tayari tumesikia
Tito 1:3.
hiyo sio leseni ya Sababu inaenda mstari tu kadhaa alafu hiyo sio leseni ya kufanya dhambi.
Tito 1:3. Haya ni baadhi tu ya maandiko ambayo inatusaidia kuelewa mwokozi wetu. Tito 1:3 inasema akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe lililowekwa amana mimi kwa amri ya mwokozi wetu Mungu.
Kama utakuwa hiyo fanya, fanya zile Waefeso 2.
Mungu. Yesu pia anaitwa Mungu nani? Mungu.
Waefeso 2.
Yesu ni Mungu aliyefunuliwa katika ama aliyekuja katika mwili. Tito 1:4. Kwa Tito mwanangu, hasa katika imani
Ngoja tusikie moja, sikia moja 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 moja.
tuishirikio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu mwokozi wetu.
Moja Hujui.
Ana sababu ya kusema Mungu Baba na kwa Kristo Yesu mwokozi wetu. Tito, andika Tito 2:10. Tito 2:10, andika Tito 2:13. Tasisoma tu kwa wakati wako.
Ephesians chapter 2.
Tito 2:13, Tito 3:4, Tito 3:4, Tito 3:6, Tito 3:6, Tito 3:6 anasema ambaye alitumwakia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo mwokozi wetu.
Tunasoma kuanzia verse. So naomba tukue makini. Yeah? Kwa sababu vitu Paul anasema hapa. Ephesians chapter 2 verse anasema hivi. Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
So haya maandishi yote yanatuonyesha kwamba nani mwokozi wetu?
Chapter 2 verse 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Mwokozi wetu. Haleluya.
So hiyo
Mwokozi ndiye afanyaye kitendo.
Wokovu spiritual inamaanisha kuokolewa kutoka kwa hatari ya dhambi.
Mwokozi ndiye afanyaye kitendo. Sisi tunafanya
Sawa sawa. So hiyo ndio kwanza.
kwenye eneo la wokovu.
So anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Sisi tunafanya kitendo ama Mungu ndiye anafanya kitendo?
So wokovu mnapokea na hatari ya dhambi zenu ikawapata.
Kristo ndiye anafanya kitendo. Letu ni kufanya nini? Ni kuamini. Haleluya.
Anasema hiyo ni zawadi. Hiyo ni
So Mwokozi ndiye afanyaye kitendo. Hivyo kuwa
So anasema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Mwokozi kwa Kristo ni ofisi. Yaani Yesu kama Mwokozi ni office.
So amesema wokovu ni kipawa cha Mungu.
Ni office. Yesu kama Mwokozi ni office.
Hiyo unaweza ukaandika wokovu ni gift, wokovu ni kipawa cha Mungu.
Ni office. Yesu yeye kuitwa Mwokozi wetu, hiyo ni ofisi.
Hakifanyiwi kazi. Hauhitaji kuwa na matendo mazuri ili upate wokovu.
Haya, sikieni. Anaposema hawezi share utukufu wake na
Huhitaji kuwa na huhitaji kuwa na matendo mazuri upate wokovu. So wokovu ni kipawa.
Yesu, Biblia inasema kwamba Mungu si hawezi share utukufu wake na mwanadamu, kitu kama hicho.
Sema wokovu ni kipawa cha Mungu. Kipawa cha Mungu.
So elewa, yeye kama Mwokozi anaokoa watu kutoka dhambini, si ndio?
Kama neno kipawa ina ushikani unaweza kwa mabano zawadi.
So Mwokozi ni cheo chake, ni ofisi yake ambayo hakuna mwanadamu mwingine awaye yote wala viumbe vya rohoni anaweza akaingia kwenye hiyo ofisi kwamba anataka kuokoa mtu.
Wokovu ni zawadi ya Mungu. Wokovu ni zawadi ya Mungu. Najaribu kurahisisha maneno, hata ukisoma notes zako inakuwa unaelewa. Wokovu ni kipawa. Inakaa kama talent. Uko na kipawa cha kuimba, kipawa cha kucheza mpira.
Yeye alifanya once and for all. Hakuna mwokozi mwingine.
But sasa hii inaongelea zawadi.
Hakuna mwokozi mwingine.
So kitu ambacho hujafanyia kazi ya.
Luke 1:47.
So anasema wokovu ni kipawa cha Mungu, hakifanyiwi kazi.
Alafu andika Luke 2:11.
Hakifanyiwi kazi. Hakifanyiwi kazi.
Mtu anaweza kutusomea kidogo Luke 1:47.
So mtu hahitaji kuwa na matendo mema ama asikuwe na matendo mabaya ili awe na wokovu.
Luke 1:47.
Luka 1:47.
Mtu hahitaji kuwa na matendo mema au asikuwe na matendo mabaya
Luke 1:47.
Sema, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu.
ili apokee wokovu.
Mungu mwokozi wako.
Mtu hahitaji kuwa na matendo mema,
Luke 2:11. Luke 2:11.
mtu hahitaji kuwa na matendo mema au asikuwe na matendo mabaya.
Nisome. Sema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Mwokozi ndiye Kristo Bwana. 1 Timothy chapter 3:16.
Wokovu unapokelewa kwa njia ya imani.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Wokovu unapokelewa kwa njia ya
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika,
so wokovu unapokelewa kwa njia ya imani. Wokovu unapokelewa kwa njia ya imani.
akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
And I wind up actually, na wind up. I think pengine mtu amesema hours kutokea hapo itabidi watu waende kwa mwili.
Unajua hii ni injili tayari.
Oh, so yule mtu mwenye anaokoa anaitwa Sota.
Hii ni injili.
So kama ulikuwa na kitu hapo unaweza andika
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri ya nini? Siri ya utauwa.
anayeokoa.
Siri ya utauwa.
First Timothy.
3:16.
Ni kupanda ngazi.
Anasema siri ya utauwa, anaelezea ndio nini? Mungu alidhihirishwa katika mwili. Ni wakati gani?
Anayeokoa. So Sota ndiye anaokoa.
Mungu alidhihirishwa katika mwili wakati gani?
So tutakuja kustudy mpaka huyu pia, si ndio? So sasa hivi tunaangalia wokovu.
Kristo kuja Kristo alipozaliwa.
Alipozaliwa na nani?
Mariamu.
Yes. Ndio ukitaka kujua hii ni injili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Si ndio hapo Biblia inasema Mungu akafanyika neno akafanyika mwili, si ndio? Ndio hiyo. Alafu akajulika kuwa na haki katika roho. Ni wakati gani? Ni wakati gani? Akajulika kuwa na haki, akajulika kuwa na haki katika roho. Ni wakati gani?
So Sota ndio na deal na tunaangalia Sota ndiye anaokoa, pia tunaangalia
Jaribu, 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 jaribu. Ni wakati gani? Katika ufufuo.
but
Akaonekana na malaika ni wakati gani?
alafu Sota anaokoa, hiyo elimu inaitwa
Akaonekana na malaika wakati gani?
hiyo
Malaika walimjua Yesu wakati gani?
natembei.
Haya. Akahubiriwa katika mataifa ni wakati gani?
Madam Boss.
Akaaminiwa katika ulimwengu ni wakati gani? Akachukuliwa juu katika utukufu ni wakati gani? Kwani ushikanishi kitu hapa?
Ulishiki kitu hapo.
So hebu tusikize kitu sasa.
Maana hapa anazungumza tu tangu Yesu amesaliwa na Maria, mateso yake, kufa, kusikwa, kufuka kwake, kuhubiriwa kwake.
Anasema wala si kwa matendo. Waefeso 2:8 2:8, so tuko mstari wa 9 saa hii. So wala si kwa matendo.
Malaika wamemjua. Wacha tuanze vizuri.
Ya kwamba hebu isome.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri gani? Ndio hii. Mungu alidhihirishwa katika mwili wakati gani?
So kama wokovu ingekuwa ni kwa matendo, hii inamaanisha kwamba atakayekuwa anasifiwa ni yule mwenye
Wakati gani?
Kuzaliwa na Maria.
dhambi.
Neno alifanyika mwili, akachulika kuwa na
Mwili.
So utakuwa umejiokoa.
haki katika roho. Katika roho.
Ndio maana Mungu alifanya wokovu isikuwe ni kwa matendo.
Yesu anaitwa mwenye haki baada ya alipofufuka. Haleluya.
Mtu anasema we nilikuwa navuta sigara, lakini nikawacha kuvuta sigara.
Akaonekana na malaika. Malaika wanamjua Yesu wakati gani? Wakati Yesu amefufuka.
So
Malaika walikuwa hawamjui Mungu, hawakuwa na idea kuhusu Mungu.
I think it has
So wameanza kujifunza Mungu baada ya kuwa amefufuliwa.
so
Sasa injili imeanza kuhubiriwa.
Yesu aliokoa kutoka kwa hatari ya dhambi.
Ndio wanaanza, ndio hata tukihubiri hapa malaika wanakuweko hapa pia, wanachukua notes kama sisi,
Wakati mtu anajisifu anasema niliwacha, alafu leo ameokoka kutoka aliwacha, huyo mtu anakuwa na ndivyo. So inakuwa huo wokovu ambao anaongelea sio wokovu ambao unatoka alitoka kwa Yesu.
hata wanajifunza kama sisi.
Ndivyo. So ndio maana wokovu kabisa sio kwa matendo. So
Malaika alikuwa ameumbwa kukuhudumia. Malaika hakuumbwa amwabudu Mungu.
unampea unajaribu
Malaika waliumbwa. Ndio unaona malaika
exactly.
kuna mahali inasema wale malaika walioacha enzi yao.
So mtu yoyote mwenye anafikiri anaweza akajiokoa kwa matendo yake mema, huyo mtu ako
Maanake waliacha nafasi waliokuwa wameumbiwa kuifanya, wakataka wawe kama mwanadamu.
Yesu alijua kwamba hatustahili kuokoa Yetu, si ndio? So unyenyekevu ni kujua kile ambacho Yesu alijua kutuhusu sisi, ya kwamba sisi hatuwezi kujiokoa, tunahitaji mtu aje kutuokoa.
So wako kwenye vifungo leo. Waliacha nafasi yao ya utumishi kwa mwanadamu. So malaika hakuwa ameumbwa amtumikie Mungu.
Kuna wakati nilikuwa nafikiria
Hakuumbwa amwabudu Mungu. Malaika aliumbwa amtumikie mtu.
wakati hata wakati
Mwanadamu ndio atoe maelekezo kwa malaika, atoe command kwa malaika.
nataka kusimamia wakati nasema Yesu, hiyo ni ya Mungu
So anaonekana na malaika wakati ambapo injili inahubiriwa. Alafu anasema akahubiriwa katika mataifa.
Sasa
Si ni baada ya wakati amefuka.
inaposema
Akaaminiwa katika ulimwengu. Watu kuhubiriwa na imani, watu wanahubiriwa naamini injili. Akachukuliwa juu katika utukufu. Ni wapi? Ni wapi?
ni msaada wa Mungu. So
Akachukuliwa juu katika utukufu wapi? Bwana ndani ya mwamini.
wokovu haina uhusiano wote na
Yesu baada ya 40 days alienda wapi?
so wakati wote tunaongelea kuhusu wokovu, haina uhusiano na matendo ya mtu akisema ameokoka sio kwa sababu ya matendo yake yote.
Biblia inaposema utukufu unaofuata ni Yesu kuketishwa ndani yetu.
Anaweza sema ameokoka lakini amekutenda haifanya dhambi.
Unapohubiri injili ukaacha utukufu uliofuata, ukiacha kuambia watu baada ya Yesu kuwaokoa ako wapi, watu watabaki kusema alienda juu.
So kwa sababu haufanyi dhambi ndio maana umeokoka. Sasa wokovu sio matendo, anasema ni kipawa.
Ambia watu baada ya kumwamini Kristo aliketi ndani ya watu, alifanya makao ndani ya watu,
Kipawa, kitu ambacho haufanyi kazi. So haina uhusiano na matendo ya ndivyo. Lakini ati wokovu haina uhusiano na matendo. So tunafaa hii ndio
na hapo ndiyo amekaa milele mpaka leo. Haleluya!
So hebu sikia Paul mwenyewe ndo anafundisha sasa.
So hiyo ndio siri ya utauwa, kutoka mwanzo wa Yesu mpaka kuketishwa kwake mkono wa kuume wa nani?
So anasema kwa maana, sorry, verse 6, wala si kwa matendo mtu yeyote asije akajisifu.
Wa Mungu Baba.
So verse 10 anasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Haleluya! So kutoka katika mistari hapo juu katika nyaraka, Yesu ameelezewa kama mwokozi wetu,
Soma Sophia nisomee. Mama Sophie, nisomee verse 10.
mwokozi wa mwili wake. Anaelezewa kama mwokozi wetu au mwokozi wa mwili wake.
Ambaye Biblia yangu iko tofauti kidogo.
Mwili wa Kristo unajua ni kanisa.
Maana tu kazi yake
Na pia mwokozi wa ulimwengu. Yesu anaitwa pia mwokozi wa ulimwengu.
tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Mwokozi wa ulimwengu. Yohana 3:16 mpaka 18. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Anasema kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Hii ni sana kusema tumeokoka.
Ona, hebu tuangalie hapa.
Ni sana kusema tumeokoka.
Unajua watu wanafikiria
So alafu anasema
John chapter 3 16 to 18, ana hii John chapter 3 16, watu wanafikiria imeanza na Yesu.
tutende matendo mema. So mtu ameokoka ili huyu mtu afanye nini?
Niwaulize swali.
Atende matendo mema.
Ndio huyu mtu andike John 3:16 alikuwa amesoma wapi?
So wokovu, japokuwa sio kwa matendo, lakini baada ya kuokoka unatarajiwa utende mema.
Eh?
Ya maandiko ya kale.
Kwa nini?
So
Anasema hivi, anasema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
alichokielewa kutoka mwanzo ndio alifanya nini?
So ile kutengeneza kumaanisha kuandaa.
So kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu kutoka wakati gani?
So ile siku ambayo Mungu alikuwa anatuumba na kututengeneza, alituandaa kwa ajili ya kutenda.
Mwanzo. Si ndio? Mwanzo.
Hata akamtoa mwanawe pekee.
Ametuandaa kwa ajili ya kutenda mema.
Ni kutoka wakati gani?
So clear. So tukisema kwamba tumeokolewa kutoka kwenye
Pale mwanzo.
Ni mpango wa nani?
hatari ya dhambi, haina maana ya kwamba tuendelee ndani ya dhambi.
Wa Mungu wa kutoka mwanzo. So akitoa mwanawe wa pekee kutoka mwanzo, mwanadamu alikuwa ametenda dhambi?
Kwa sababu after all hatari ya dhambi itanipata. Itakuwa hatari ya huyo mtu bado hajaelewa neema ya Mungu.
Hapana.
Ndivyo.
Ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
Maana
Asipotee. Sikiza, asipotee, asipotee, asipotee.
maisha
Je, nilisema kwamba mtu akiumbwa hakuwa ameumbwa aishi milele.
ya
So inamaanisha angefanya nini?
Hiyo tunaitanga matendo mema, ndivyo, kwa sababu hivyo ndio tumeandaliwa na Mungu tukapate kutembea ama tukapate kutenda,
Angepotea. So ni mpango wa Mungu toka mwanzo atoe uzima wake wa milele ili mwanadamu aupokee kwa imani.
ili tukapate kuenenda ndani. So tuseme kwa mfano mtu ameokolewa ama tumie neno mtu ameokoka kutoka kwa hatari ya dhambi.
So uzima wa Mungu kupokelewa kwa imani ni kutoka wokovu kwa imani katika Kristo Yesu ni kutoka si kitu kimeanza leo, si kitu kilikuja na Kristo, ni kutoka mwanzo.
So ni kama anaweza jielezea yeye. So wakati unajua leo sasa inaitwa SHA.
Ndio nikasema usipoelewa kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, huu goma utakonga huku mbele, utakwama kweli kweli, ili kila mtu amwaminie asipotee.
So wakati mtu unajua umetoa SHA ama uko na SHA. SHA inamaanisha niende tu nitafute mgonjwa kiholelaholela kwa sababu niko na SHA. Lakini inamaanisha in case nikigonjeka, SHA itanisimamia, si ndivyo?
Huku kupotea
So hiyo ndio kitu Kristo ametufanyia. So wakati ametuokoa tunapaswa kutenda matendo mema.
ni physical and spiritual.
Lakini kama utakosea ama kama utafanya dhambi, atasimama kwenye ndivyo?
Wewe unapotea physical and spiritual. So inaonyesha mtu anayekufa bila Kristo.
Atakutetea kutoka kwa hatari ya dhambi, si ndivyo?
Hii si suala kwamba baada ya maisha duniani tutakuwekwa mahali tumeketi, alafu unapenyesha kwa dirisha unasema we, jamaa ndio hao kweli wanachomeka, jamaa wanaungua kweli.
Tusome First John. Mtu yote mwenye anafanya makusudi ameokolewa, huyo mtu bado hajajua neema.
No,
Hajajua neema ya Mungu. So First John.
Biblia inasema roho itendayo dhambi itafanya nini?
So John anasema mimi niko chini ya neema. Hata nikifanya dhambi niko chini ya
Itakufa. Unajua tuliaminishwa kwamba roho hasifi, roho zinaishi milele.
neema inatosha. Huyo mtu hajui neema.
So kwenye jehanamu ya moto unaungua, unaisha, unarudi, unaungua na ni milele.
Kabla tuangalie First John.
Sio unaambiwa hivyo. Lakini roho itendayo dhambi itakufa.
Tutumie tu First John.
Neno kukufa pale ni sawa na kupotea. Itapotea complete. Haita exist mahali popote. Ndio sababu Biblia inasema watendao dhambi siku ya mwisho, mauti, kuzimu na shetani na malaika wake wote watatupwa kwenye ziwa la moto.
Kidogo tu niangalie verse yenyewe.
Ziwa la moto ni lugha ya picha kuongelea upotefu wa milele, kuangamia milele, kutoonekana, kutokuwepo.
Iko mbili.
Na ni aibu kubwa sana kupotea hivyo hivyo.
So ngoja nisome kuanzia verse 11, ndivyo? Verse 11. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Heri uishi milele. Baada ya maisha uishi milele na Kristo. Haleluya. So,
So zingatia, Waefeso anasema mmeokolewa kwa neema.
kuna kupotea, bali awe na uzima wa milele. So unaona hapa, ona, bali awe na uzima wa milele.
Anasema mmeokolewa kwa neema inamaanisha kwamba kwa matendo yetu.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
So anasema maana neema ya Mungu inamaanisha ni neema ambayo haihusiani na matendo yetu sisi. Ni zawadi ya Mungu. Anasema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndivyo.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Pia kupitia kwa Lakini verse 12, tunaona Biblia yako ni vizuri pia
Nikuuliza swali, hizi basi tumesoma, umesikia kwenye dhambi imetajwa?
Verse 12.
Sasa inamaanisha mwandishi akiandika hakuwa anaona dhambi hapa. Alikuwa anarudisha mwanadamu kwenye kusudi la mwanzo la kupokea maisha ya milele, aishi milele kabla ya dhambi.
Tuanzie hapo anasema nayo yatufundisha. So tuanzie verse 11. Nini inatufundisha kukataa?
Maana mwandishi hawezi kuwa anaandika kwenye dhambi imeanzia, atakuwa ameacha kusudi la Mungu.
Tamaa. So anasema nayo
So anafaa aanze kabla ya dhambi kuingia. Ndio sababu Paulo anasema kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mwanadamu mmoja.
So sisi tukiwa ukipata neema, sasa juu ni kwa neema, sasa nifanye tu nifanye tu dhambi.
So inamaanisha hapo nyuma hakukuwekwa na dhambi.
Lakini anasema yule mtu mwenye amepokea neema, neema itafanya nini?
Dhambi imepitia kwa mtu, lakini haikuwepo. Hallelujah. Glory to God. So iko wazi jinsi mwanadamu wanaokolewa kupitia yeye.
Sasa tupate kuishi kwa neema.
Ni kwa imani katika injili ya Kristo. So watu wanaokolewa kwa imani katika Kristo Yesu. Ushahidi mwingine juu ya hilo ni Mathayo 16, nini Mark 16:15.
Swali inakuanga tu hapo sasa. So neema ya Mungu inatufundisha kukataa
Mark 16:15. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkihubiri injili kwa kila kiumbe.
tamaa za
Aaminie, mpaka 16.
So neema yoyote ambayo inatufundisha watu kufanya dhambi sio neema.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kuna kitu moja unafaa uangalie hapa, hata hataji dhambi.
Amen. Yoyote inafundisha kufanya dhambi sio neema ya.
Hataji dhambi.
So wale wenye wamemisi darasa, unajua ukinisikia nikisema maneno wako hata asubuhi.
Issue ya dhambi kwa Mungu si big deal.
Unajua ndio maana nimeweka MCD leo sasa.
Narudia.
At least mkinisikia nasema kitu wasiweke wanakumbuka, ndivyo.
Niwaulize, kuna waamini wameokoka na wanatenda dhambi?
Wanapoteza wokovu.
Sipige Madam
So big deal, issue kubwa
Oh, Madam Rose, na mimi kufikia sasa angalau japokuwa sija yeah?
kwa Mungu na mtu ni mtu afanane na nani? Anaposema akamuumba mtu na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, inaonyesha Mungu alitaka watu ambao wana sura na mfano wake, wana DNA, wana utambulisho wake, watu ambao wana maisha yake ya milele kutoka mwanzo.
Yeah. But kufikia hapo yeah. So So neema ya Mungu inatufundisha tunatakiwa si hivyo? Najua na walimu wa neema wanafundisha neema ya Mungu, si ndivyo? I wish ilikuwa first John chapter
Ujua leo hii kitu ambacho kinaitwa dhambi imekuwa ndio big deal leo kanisani.
Oh, First John, oh, chapter.
Kama unaweza ukajua kwamba mwamini anapokosea aingii jehanamu, arudi aitwi mwenye dhambi.
Napenda levels zote kwa Bible. Yaani sote
Ni mtu ambaye amepotoka tu, lakini akisaidiwa atarudi kwenye njia.
Wote tu verse 1.
So dhambi si big deal. Big deal ilikuwa ni mtu asife, aishi milele, asipotee, kupotea kwa milele. Haleluya. Warumi 10:8. Warumi 10:8. Lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Namba 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Soma kuanzia verse 1. Watoto wangu. Sasa unajua nilisoma historia hii So Yohana kwa wanafunzi wa Yesu kabisa Yohana.
Namba 10 inafafanua namba 9. Kwa maana kwa moyo mtu uamini. So unajua ukisoma namba 9
John almost 100 years.
inajaribu kutuonyesha kwanza unakiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, alafu sasa na uamini, si ndio? Ndio upate nini? Lakini namba 10 ndiye anafafanua kwa maana kwa moyo. So inaanza na nini?
So wanasema alikuwa mzee sana kiasi kwamba kila mtu kwa kichwa chake alikuwa mtoto mdogo.
Ni kwa moyo mtu uamini hata kupata nini? Haki. Na kwa kinywa kukiri hata kupata nini?
Wokovu.
Wokovu. So inaanzia wapi?
Moyo.
Kwa church yake alikuwa ni kama amezeeka.
Huo wokovu utakuwa halisi wakati umefanya nini?
Hata mzee mwenye ako huko ako na 70 years.
Umekiri. Hebu nikuulize swali.
Bado ni mtoto.
Unajua
So yeye alikuwa na umri mingi, lakini
saa hiyo unapanga, acha tuseme saa hiyo unapanga kwenda nyumbani. Nyinyi mlioko hapo unapanga safari ya nyumbani, lakini umewasa ndani, hujaambia familia.
so alikuwa anaandika watoto wangu wadogo, anasema
Hicho kitakuwa halisi? Kwa mtu atajipanga kwa safari.
hebu niulize kitu.
Yes. So wokovu utakuwa halisi wakati umekiri.
So hiki kenye anaambia ni fundisho, si ni hivyo?
Wakati unakiri, unashawishi moyo wako kuelewa ulichokifanya nini.
So hapa mahali anawaandikia, tunaweza sema anawafundisha, si ni hivyo? Tunasema anawafundisha. So unaona mahali anasema anawaandikia. So soma kutumia kuwafundisha.
So kuna umuhimu wa kufanya nini? Kukiri. Ukiamini bila kukiri, moyo wako siku zote utakuwa ukijua kwamba kuna uwezekano nimeokoka, sijaokoka. Utakuwa 50-50. So unahitaji kukiri ili kupa moyo wako assurance, uhakika.
So huyu ameanza venye mimi nimeanza leo, si ndivyo?
Haleluya.
Kabla hajasema mambo makubwa yenye naenda kusema, inaanza kwa kusema kwamba msifanye si ndivyo?
Unathibitishia moyo wako kwa kupitia nini? Kinywa chako. Haleluya. Glory to God.
So na kama hiyo tukienda mbele, na kama mtu akifanya dhambi.
Hivyo mtu anapokea wokovu kwa imani katika Injili ya Kristo. Kwa hiyo wokovu utapokelewa kwa imani pekee katika Mwokozi ambaye anaitwa Soter, Soter.
So ile tutasema huko mbele itakuwa kama mtu akifanya dhambi, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu hataki tuishi. Zingatia, Yesu akatuokoa kutoka kwa matendo yetu but then anatuambia tutegemee Roho wake
Hivyo mtu anapokea wokovu kwa imani katika Injili ya Kristo.
yake, si ndivyo? Na utapata Paul amesema eneendeni kwa Roho, wala hamtatimiza hamu tamaa za mwili.
Kwa hiyo wokovu utapokelewa kwa imani pekee katika Mwokozi Soter.
So anategemea utegemee kile ambacho Mungu amekupa ili uishi maisha ya Mungu.
Soter.
Na ndio maana matendo yako ya mwili itajulikana.
Swali la kiakili la kujiuliza katika msingi huu ni wakati gani mtu anaokolewa?
Lakini hatari, ndio anasema sorry, anasema nawaandikia ya kwamba msitende dhambi.
Ni swali tu la akili.
Lakini kama mtu akitenda dhambi, inamaanisha huyu mtu ataadhibiwa kwa ajili ya makosa yake, ama hataadhibiwa kwa ajili ya dhambi yake.
Unaweza andika kwenye notes, ni wakati gani mtu anaokolewa? Kumbukeni mafundisho tunayojifunza ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana kwa ajili ya msingi.
Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye.
Na haya mambo itakusaidia wakati unaenda kuhubiria watu Injili. Bwana, usisimame hapo sema kwamba huna cha kuambia watu.
Haleluya.
Sasa unajua ni nini cha kwenda kuambia watu kuhusu wokovu. Kuhusu utawapelekea Soter, Mwokozi.
Alafu verse 12. The same chapter.
Wewe ndio utapeleka kwao. So ni wakati gani mtu anaokolewa? Ili uelewe ni wakati gani mtu anaokolewa, ni muhimu kwanza kujua ni namna gani mtu anaokolewa.
Anasema tunawaandikia. Ehe.
Ona, swali nimeuliza ni wakati gani mtu anaokolewa? Jibu. Ili kuelewa ni wakati gani mtu anaokolewa,
Sasa tutakuja kuangalia neno msamaha tuielewe vizuri.
ili kuelewa ni wakati gani mtu anaokolewa, ni muhimu kwanza kujua ni namna gani mtu anaokolewa.
Lakini tumeshaona amesahau msamaha. Hii msamaha inamaanisha kwamba hautapatwa na adhabu kwa ajili ya makosa yako.
Haya, nikusaidia mahali hapa, nikusaidia mahali hapa.
So Mungu akisema amekusamehe, inamaanisha amekuondolea adhabu kwa ajili ya makosa yako.
Nimesema ili kuelewa ni wakati gani mtu anaokolewa, ni muhimu kwanza kujua ni namna gani mtu anaokolewa.
Wacha nikazie hapa leo. Leo tutagusia mengi sana.
So si kila swali utaulizwa na mtu unafaa ujibu.
Wacha nikazie tu hapa angalau nione mstari ya kutosha, kila kitu ikae sawa sawa.
Si kila swali.
Mungu akisema amekusamehe, maana amekuepusha na adhabu ya dhambi.
So inaonyesha mtu anaweza kuuliza swali lakini unaweza ukamsaidia akauliza kwa.
John chapter 3.
So mtu anaweza kuuliza swali na wewe muulize swali. Si inakubalika? Mtu amekuuliza ni wakati gani mtu anaokolewa.
John chapter 3.
Ukapika mahesabu kamwambia no, ni vizuri pia kwanza ndio tujibu hilo, tuelewe ni namna gani mtu anaokolewa.
John chapter 3.
So kila swali mtu anakuuliza alafu unakurubuka kumjibu.